Shalom shalom, ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu amjambo mahali popote mulipo. Ni pamoja na Sophie Lemera, tunarudia tena ili tupate kuendelesha mafundisho yetu namna ya kutambua manabii wa uongo na mtumishi wa Mungu Evangeliste Julien.
Tunashukuru sana. Na Yesu alituarifu mapema akatuambia namna gani tutawatambua.
Ingawa
Wanahubiri mafundisho ya Kikristu lakini ni imbwa mwitu. Na leo sababu watoto na kanisa ya Mungu wameingiliwa zaidi na wale watumishi, wamevamiwa zaidi na wale watumishi, hawako naweza kutambua vizuri nani wa kweli nani wa uongo. Niliweza kusema kwamba kusudi tuelewe wale watu, strategy ni kusoma sana maandiko ambayo Mungu alitufunulia kwamba tuweze kujua namna gani wanagusia. Kitu ya kwanza tukasema katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5 mstari wa 19, Biblia iko inatupatia vizuri matunda ya wale watu. So tunapozungumzia nabii, nabii ni kila mtu ambaye amepewa uwezo ya kusema kwa ajili ya Mungu. Nabii ni kinywa cha Bwana. Kila wote ule ambaye anakiri kwa ajili ya Kristo, anakiri juu ya kutangaza neno la Mungu, anakuwa kiko na tabiri, sababu nabii wa kweli ni neno ya Mungu.
Anahubiri kwa sauti ya imani, maneno ya uzima, nyimbo za tumaini. Karibu nyumbani, mahali pa baraka, karibu kwenye channel Sophie Lemera.
Nafikiri kwamba nimeweza kufasiria vizuri juu ya ufisadi. Sijui kama kuna swali ambayo unaweza kuwa nayo kuhusu hii tunda ya manabii wa uongo na walimu wa uongo. Sijui, karibu.
Nashukuru sana ku mafundisho ambayo natupatia na kila mtu atakuwa na gisi Roho wa Mungu atenda na muelezea zaidi.
Ndio.
Mie nilikuwa na swali kidogo nitauliza juu teme tuko kuhusu wanabii wa kweli na wa uongo.
Ndio.
Nilikuwa penda uniambie eske mu banabii ba kweli habo hakuna mwanapenda pesa juu kufanyizie service fulani mu huduma?
Ndio.
Ndio nilikuwa penda kwanza unieleweshe kidogo juu ile swali yangu.
Ni swali ya mzuri sana na iko ya muhimu, sababu pesa ni ya muhimu katika kazi ya Mungu, inasaidia sana na iko katika vitu vyenye vinaweza tuma kazi ya Mungu inaweza kuendelea. Lakini ukumbuke mafundisho ya Kristo. Yesu alitufundisha wakati gani na umuhimu ya pesa katika maisha yetu ya Kikristo. Biblia inasema hauwezi ukatumikia wafalme wawili. Hauwezi ukatumikia pesa ama upende pesa sana na umupende Mungu sana, haviwezi wezekana. Sababu pesa iko na roho, na roho ya pesa banaita mamo. Unasikia? Na kitu ambacho naweza nikakwambia, hata wakati wa mitume pesa zilikuwepo, na mitume walikuwa na hiyo uhuru ya kulomba watu pesa. Unasikia? Lakini katika service za kiroho ambazo walifanyia watoto wa Mungu, hakuna nafasi Biblia inasema kwamba walilombaka pesa. Ukumbuke hata Mtume Paulo walifika nafasi ambapo wako na ubiri injili ya Kristo, wanahubiri wakifanya miujiza na ishara. Kukafika mtu mmoja akatafuta kuwamanipile kusudi bamupe abapatie pesa waweze kumpatia kwa hiyo karama ambayo iko nayo. Bali mwambia nini? Bakamwambia ondoka wewe, uko na pepo. Tofauti sana na watumishi ambao tunaona leo. Watumishi wa leo ndio Mungu anaweza kawatumikisha, lakini shetani akishaingia maisha yao, Shetani akishatawala maisha ya mtu ambaye iko na ushuhudia makuu ya Mungu, kuna kuwaka problem. Anamtiaka ndani kupenda pesa sana zaidi ya kupenda nafsi za watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nafikiri kwamba watumishi ambao ni wa kweli hawakuwake wanalenga pesa zaidi ya vitu vyote, hata kwamba pesa ni za muhimu, lakini wanaonaka kwanza kinachohitajika ili kwamba Mungu ajitukuze maisha ya watoto wake. Lakini ba faux prophète, ba faux pasteur, wao wanaonaka kwanza pesa mbele ya kazi ya Mungu. Lakini watumishi wa kweli wanaonaka kwanza kazi ya Mungu mbele ya kufuatisha pesa. Hata kuna wengine watumishi katika Biblia walikatala pesa na zawadi. Alipoombea ule jemadari kwa kumponya ukoma, bilikuwaje? Alimtumia zawadi, lakini alipofikisha zile zawadi, Elisha akamwambia Gehazi, rudisha zile zawadi kwa mwenye alikutuma. Mungu atusaidie.